Ikiwa kama tawi la Simba Sports Club la jijini Arusha lenye mkoa wa Arusha, kwanza kabisa kuwapongeza wana Simba wote ndani na nje ya Tanzania, kuipongeza timu yetu especially wachezaji wetu wa Simba Sports Club Tanzania kwa mchezo mzuri waliouonyesha siku ya Jumapili iliyopita au Jumamosi pale Taifa. Kiukweli wachezaji wametutia moyo, wachezaji wamerudisha mapinduzi ya michezo ndani ya Tanzania. Takriban miaka 45 sasa watu wanaipata burudani walioitegemea, kwa sababu tunajua mpira ni burudani, mpira ni biashara, mpira ni maendeleo. Tunaomba kwa dhati ya mioyo ya Wanaarusha kuwapa hongera kubwa sana wana Simba, wachezaji, viongozi wa Simba na viongozi wengine wote ambao ni washabiki wa Simba ndani na nje ya Tanzania. Vile vile tunaomba wasichoke, tunaomba wapambane, kwani kitendo cha kuingia kwenye hatua ya kundi kama robo fainali ni kitendo cha kiungwana, kitendo cha kishujaa kwa wanamichezo wetu, kwa wachezaji wetu wa Simba. Tunawaomba wasife moyo, wapambane kiume, tunataka kuwaona ndani ya fainali. Tumejipanga Watanzania, tumejiandaa kuwapa sapoti ya aina yoyote ile, especially mkoa wa Arusha, tuko nao bega kwa bega. Vile tunaomba tutumie nafasi hii kuiombea, kuipongeza na kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa mchezo wao unaotarajiwa kufanyika siku ya kesho. Tumesali, tunapambana, tumefunga kwa wale wanaojua kufunga kwa rezma hii, siku ya leo yote tunajitoa kwa ajili yao. Tunawaombea Mungu inshallah kesho wafanye kweli, wafanye vizuri. Simba walianza, Taifa Stars watamalizia.
Pia tumejipanga, dua zetu, sala zetu na mbinu zetu nyingine zote ambazo tunazijua katika mpira wa miguu kuhakikisha kesho Mganda anakwenda kufa pale Taifa. Kikubwa ni kwamba watakuwa na wachezaji ambao wengi wanacheza Tanzania baadhi yao. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo itafanya sisi pia tuweze kupata ushindi. Tuna wachezaji 10 ambao wanacheza nje ya nchi. Hii ni exposure kubwa kwa nchi yetu, na tuna uhakika tuna Mbwana Samatta ambaye katika top scorer, katika 5 top scorer ya Europe yuko anaongoza kule Genk, ana magoli 20. Nadhani hata Waganda wenyewe hawana mchezaji wa kariba hiyo. Kwa hiyo tunajivunia, tuna watu wametoka kule Egypt wanacheza kwa kiwango cha ligi kuu. Yuko Himid Mao, lakini tuna Chiza Kichuya, lakini tuna kina Farid Musa. Tuna uhakika kwa professional wao, kwa kusaidiana na wale waliokuwepo nyumbani, tunakwenda kufanya vizuri. Shime wana Arusha, wa Tanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kama alivyosema mwenyekiti. Watu wameondoka asubuhi na wengine kama wana Simba kama wana Arusha wanaondoka jioni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza support ili kuhakikisha kwamba Mganda anakuwa hatoki katika uwanja wa Taifa. Nimpongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya kusaidia Taifa Stars ishinde baada ya kusema kwamba ruti zote za magari ya Dar es Salaam zielekezwe Taifa kesho bila kujali kwamba ruti imebadilishwa wapi. Hii ni uzalendo wa namna ya pekee kabisa. Tunapozungumzia uzalendo tunazungumzia utaifa. Baada ya Simba sasa ni Taifa Star, na tuna hakika kabisa kwamba sasa ni zamu yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kule AFCON Egypt, kuhakikisha tunakwenda kushangilia timu za wengine, tunakwenda kuishangilia taifa letu.
Taifa
Lakini la pili kwamba Watanzania watakwenda kumshangilia Emmanuel, nafikiri hiyo sasa wana Simba ni wazalendo wa kweli, na nina uhakika kesho wana Simba kwa nafasi yao wataujaza uwanja ule kwa nafasi yao na kuhakikisha kwamba Taifa Stars inakwenda kupata ushindi.
Maneno ya mitaani mitaani haya sio tunayafanyia kazi sana. Unaelewana? Ni mwenda wazimu peke yake. Sawa sawa, mwenda wazimu peke yake ndio anaweza kufanya kitendo kama kile. Lakini mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya kitendo kama kile. Sisi ni Watanzania, tuna hamu, tuna kiu kuona timu yetu ya Tanzania inakwenda kwenye AFCON. No way out. Nataka niwahakikishie, na sijui kesho mtaniita mchawi, tunawapiga wale Uganda goli 2-0.
Tanzania wengine wote kama sisi wa mikoani tunaotoka kilomita 650 tutakuwa taifa kesho. Wewe uliyekuwa Dar es Salaam, uliyekuwa Morogoro, Uliyekuwa Vigwaza, uliyekuwa Msoga, uliyekuwa wapi, wewe ni nani usifike Taifa? Tunaomba wote tukutane Taifa kesho. Michezo oye! Simba oye!
Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Watanzania wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.